Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni kuhusiana na namna ambavyo timu ya wananchi imeendelea kuweza kufanya vizuri na imemfanya moja kati ya watu kutoka kwenye kamati ya mashindano ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, na kusema kwamba ukomavu ambao timu yetu umeonyesha ni mkubwa. Nimeona kuna takwimu mbalimbali za ligi katika mzunguko wa kwanza zimetolewa katika kila ubora. Yanga tuko juu, wengine wakifuatia. Hiki ndicho ambacho klabu imelenga. Yanga ipo juu kwenye kila kitu, wengine wakifuatia. Kauli ya kishujaa, kauli ya kijasiri ambayo ameizungumza Engineer Hersi Said kuhusiana na kikosi cha timu ya wananchi, kuhusiana na mwenendo mzima, lakini pia takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa. Kwa hiyo wameimarika katika kila eneo kwa jinsi ambavyo mwenyewe ameweza kuweza kuweka wazi, na hii inawezekana ikawa ni tofauti na misimu mingine yote iliyopita. Karibu sana bwana, ni mgeni Basi nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote sisi tuweze kufahamu au tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mara nyingi, mara kadhaa nimekuwa nikizungumza na kusema kwamba Yanga hii ya sasa hivi hakuna timu ambayo inaweza ikafurukuta mbele yake kwa maana ya kuisumbua, lakini Yanga hii ndio timu ambayo inaweza kuweza kuzipa changamoto timu nyingine kila ambapo zitakutana nayo kwa sababu ya ubora wa timu nzima, lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa tathmini ya mzunguko wao wa kwanza ambao iliweza kuweza kutolewa wa ligi, ndani yake yametajwa mambo manne ambayo yametajwa kuwa ndio mazito yaliyoibeba timu hiyo, na huku nyota Khalid Aucho yani Kibangala pia wakitajwa kwenye takwimu hizo, pamoja na hiyo kwenye mambo manne ambayo yapo ndani ya mafanikio ya Yanga kwa msimu huu. Mjumbe wa kamati ya mashindano wa timu, namzungumzia Engineer Hersi Said, ameweka wazi kwamba mzunguko wa kwanza umeakisi mipango bora ya uwekezaji ndani ya kikosi chao. Imeakisi mipango bora ya uwekezaji. Maana yake ni kwamba kila ambacho wamekifanya, akiwa pia ni moja kati ya watu kutokea katika kampuni ya GSM, maana yake ni kwamba kuna kitu kimeonekana ambacho ni cha faida. Na anasema mambo yaliyowabeba kwanza ni ubora wa wachezaji waliobaki na wapya waliosajiliwa katika kikosi kwa msimu huu, na amesisitiza kwamba wengi wana ubora mkubwa, anasema tukilinganisha na wengi wa timu nyingine, yani ubora wa wachezaji ambao wapo tofauti kidogo na wachezaji wa timu nyingine. Na mnukuu hapa anasema hivi: timu hii tulianza kuijenga tangu misimu miwili iliyopita, haikuwa kwa msimu mmoja, ila kilichotokea msimu huu tuliboresha zaidi, tukiwabakiza wachezaji wachache na kuongeza wengine bora zaidi. Nafikiri hapa ndipo mafanikio ya msimu huu yalipoanzia. Ndicho ambacho amekizungumza, na anasema pia kwa 100% katika usajili ambao waliofanya, GSM waliweza kuweza kusimamia zoezi hilo na liweza kwenda vizuri kwa mafanikio makubwa. Anasema ukomavu pia ambao timu yetu umeonyesha ni mkubwa. Nimeona kuna takwimu mbalimbali za ligi katika mzunguko wa kwanza zilitolewa.
Katika kila ubora Yanga tuko juu, wengine wakifuatia. Anasema hiki ndicho ambacho klabu imelenga. Anasema jambo la pili ambalo limetajwa ni upana wa kikosi, ambapo mbali na kuweza kuwakosa wachezaji wao wengine wanne walio majeruhi, lakini bado wengine waliweza kuweza kuziba vyema nafasi za hao wachezaji ambao wameweza kuweza kukosekana. Mwendelezo upo wa hizi taarifa na namna ambavyo Yanga wanajivunia kwa msimu huu kwenye kile ambacho wameweza kuweza kukifanya na pia mafanikio ambayo wana ya tamani kuweza kufikia kwa msimu huu, kwa sababu lengo ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Na kwa jinsi ambavyo mwenendo wa timu kwa matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata kunaonyesha dalili za kwamba huenda wakatimiza malengo yao kwa msimu huu. Unaitazamaje Young Africans? Unaonaje mwenendo mzima kwa hivi sasa, jinsi ambavyo mambo yanakwenda na hizo siri ambazo zinatajwa kwamba zimeweza kuweza kuwafanikisha kwa msimu huu, usajili bora wa wachezaji, lakini pia namna ambavyo wameweza kuweza kupambana, kujituma wachezaji waliosajiliwa. Karibu sana, acha maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mwema.
Jumapili kwa maana ya tarehe 6. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Tunashukuru kwamba wachezaji wetu Dickson Job na Faisal Salum wamemaliza adhabu zao, nao watakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakuwa kiko kwenye maandalizi ya kwenda jijini Mwanza. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Wananchi sio tu wana haki ya kutamba, lakini tuseme wananchi wana haki ya kuzungumza kwa sababu timu yao inafanya vizuri, lakini pia timu yao inaongoza na ipo kileleni, na kama ambavyo utani unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hiyo vita inayoendelea huko haitagusa msimamo wa ligi ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tuna hakika tutaendelea kuwa kileleni.
Na ngoma yenu na Geita kwenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, hapana shaka hii itakuwa ni habari njema, maana ni uwanja ambao mmekuwa mkipata matokeo mazuri sana. Hassan Bumbuli.
Ya, ni kweli sio tu tunapata matokeo mazuri, ni uwanja ambao tumeuzoea, ni uwanja ambao sisi hakuna timu ya Tanzania ambayo inaweza kusema imetusumbua kwenye uwanja ule. Ni uwanja ambao tumekuwa tunapata matokeo mazuri kwa lingana na timu zote ambazo tumekuwa tukicheza nazo, including Pamba, Mbao, Toto Africa na Simba tukienda kucheza nao pale. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwa kweli kwetu sisi umekuwa unatufeva sana, na watu wafahamu kwamba, sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba labda mechi hii imekuwa influence juzi au jana kwenda kucheza Mwanza, lakini watu wafahamu kwamba kikanuni mechi inabadilishwa siku 21. Kwa hiyo sisi tangu tarehe 5 mwezi wa pili tulikuwa tumepokea barua kutoka bodi ya ligi ikitueleza kwamba mchezo wetu na Geita Gold utakwenda kuchezwa katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo sio tu kwamba mchezo tumeanza kusema utachezwa Mwanza leo, tulifahamu muda mrefu kwa sababu ya kikanuni. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tunakwenda kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu barua.